Kwa majina naitwa Haika Harrison Ngowi, ni wakili na ni mratibu wa masuala ya watoto katika shirika la kimataifa la Save the Children pale Tanzania.
Mm-hmm. Ni shirika kubwa ambalo linafanya shughuli mbalimbali, lakini kwa Tanzania tungependa kufahamu mmeshughulika kwa kiasi gani na mmefanya miradi gani ambayo ni ya kukumbukwa?
Aha, kwanza kabisa Save the Children ni charitable organization ambayo iko katika nchi 120 duniani, na kwa Tanzania tuna makao yetu makuu ambayo yako South Africa, ambayo ndio yanaangalia jinsi tunavyofanya kazi. So Save the Children tuko tunafanya kazi pale Tanzania kwanza kabisa katika mikoa 11. Mikoa hiyo tunafanya shughuli tofauti tofauti. Shughuli mojawapo ni kuangalia ulinzi na usalama wa mtoto. Shughuli nyingine ni masuala ya afya bora ya mama na mtoto. Lakini shughuli nyingine ambayo haina na ni kubwa sana ni shughuli za emergencies pale ambapo inatokea vita basi nchi jirani. Save the Children tunahusika pia tukishirikiana na UN agencies kuona jinsi gani tunasaidia nchi husika pale katika mkoa wa Kigoma. Lakini kingine tunaangalia pia mama na mtoto, masuala ya uzazi, mtoto asife basi kabla ya kuzaliwa. Kwa hiyo pale tulikuwa tuna kampeni inasema "No child should be left behind." Na Save the Children tunaamini pia kwamba mtoto lazima ajifunze, lazima aishi na lazima ashirikishwe. Kwa hiyo kwa masuala mazima kama jina inavyosema Save the Children, basi tunaangalia masuala mazima ya kuona jinsi gani mtoto analindwa, mtoto anatunzwa, huku tukiwa tunampatia mtoto huyo mbinu mbadala za kujilinda na kujitunza. Kama unavyofahamu, watoto hawa hatuwalindi tu kama shirika la Save the Children. Watoto hawa katika nchi ya Tanzania specific tuna sheria ya mtoto. Nakumbuka sheria ya mtoto sio swala la muungano. Japokuwa tunafanya kazi pamoja kule Zanzibar na bara. Ndio maana Zanzibar wana sheria ya mtoto inaitwa Children's Act ya mwaka 2011 na bara tuna sheria ya mtoto inaitwa The Law of the Child Act ya mwaka 2009. Japokuwa sio union matters, lakini ni vitu ambavyo tunashirikiana pamoja na Zanzibar na bara kuona jinsi gani tunamlinda huyu mtoto. Lakini pia sio kumlinda tu, lakini mtoto huyu anajiwaje haki na wajibu. Haki daima inaenda na wajibu, na kumfahamisha mtoto basi jinsi gani anaweza akajilinda kutokana na masuala yoyote au abuse yoyote ambayo inamkuta. So kwa Tanzania kwenye masuala ya ulinzi na usalama wa watoto tunaona jinsi gani kwamba sio kumwangalia mtoto peke yake, lakini yale maeneo yote ambayo yanahusishwa na mtoto. Kumbuka mtoto hafanyiwi ukatili sehemu moja tu. Ukatili wa mtoto unatokea katika sehemu mbalimbali. Mojawapo ni mtoto akiwa nyumbani, mtoto akiwa mashuleni, mtoto akiwa kwenye jamii na mtoto akiwa kwenye sehemu za ibada. Kwa hiyo tunajaribu kuona jinsi gani basi hata sehemu gani anaweza akapata service niseme kwa mfano. Ndio maana tunaimarisha ulinzi na usalama wa watoto katika madawati ya jinsia na polisi. Tuna panaitwa Police Gender and Children Desk, kwamba kumbuka mtoto mpaka amekuja kuripoti polisi kwamba nimebakwa, ile kesi yake haiwezi ikasikiliziwa pale kwenye reception pale Mapokezi.
Mapokezi.
Hii ni kesi nyeti ambayo inahitaji unyeti, unahitaji confidentiality na information ambazo zinatolewa ni nyeti pia, kwamba saa nyingine mtoto huyu amebakwa na jirani au amebakwa na baba yake mzazi au amebakwa na ndugu yake ambaye wanakaa naye na anakuja kuizisemea pale mapokezi, ambapo saa nyingine inakuwa sio sehemu sahihi sana. So Save the Children tukishirikiana na serikali yetu ya Tanzania basi tunaona jinsi gani ambavyo tunaweza kujenga madawati katika ile mikoa ambayo tupo, lakini pia kutoa elimu kwa maafisa ustawi, maafisa polisi, lakini pia na madaktari jinsi gani wanatoa forensic evidence kwa hizi kesi ambazo zinafikia kwenye hospitali.
Lakini pia tunafanya juhudi kwamba mtoto huyu ameshabakwa, ameshaumizwa, lakini hospitali iko west, iko magharibi, lakini polisi yuko mashariki, lakini pia afisa ustawi ambaye anapaswa sasa kujua jinsi gani kwamba anaweza kumsaidia psychologically yuko kaskazini. Kwa hiyo kwa jitihada ambazo tunafanya pamoja na serikali tunaona jinsi gani basi tuweze kuanzisha vituo vya One Stop Center. Siwezi kusema kwamba tumefanikiwa kuvianzisha vingi sana, lakini tuko bado kwenye mwendelezo. Kwa Zanzibar pamoja na serikali, Save the Children imesaidia kuanzisha vituo sita vya One Stop Center. One Stop Center ni kwa Kiswahili ni huduma za kwa pamoja, huduma za mkono kwa mkono kwenye kituo kimoja, ehe, apate zote huduma zote, kwamba ustawi wa jamii awepo pale, polisi awepo pale, na mtu wa saikolojia aweze kuwepo pale, ili mtoto huyu ambaye ameshaumizwa tayari basi asikae kuhangaika jinsi gani ya kupata hizi huduma.
Kwenye kituo kimoja anapata huduma zote.
So kwa Dar es Salaam iko pale Mnazi Mmoja, lakini kwa Shinyanga zipo Shinyanga mjini na Shinyanga vijijini, lakini na pale Kahama, na bado tunaendelea kwa ushirikiano wa serikali kuona jinsi gani tunaweza kuanzisha vingi zaidi, na pia hizi huduma hatuzi.